Kwa majina mimi naitwa Mary Boda, jina maarufu, nikiwa hapa stendi na mkoa wa Singida, ila jina langu kamili naitwa Mary M Kalambwa. Ni mkazi wa Singida, niko hapa Singida tangu 2017, ila kwenye hii kazi ya bodaboda tangu 2019. Niko stendi hii, kabla ijawa hii tulirudishwa kule nyuma, lakini baadaye tukarudishwa hapa ndani. Kwa hiyo napambana na hii kazi. Kazi hii mimi naipenda, ipo kwenye damu yangu. Naipenda sana kazi ya bodaboda. Inanisaidia mambo mengi. Unajua katika maisha huwezi kufanya kazi ambayo haipo kwenye damu yako na haipo kwenye idea yako. Ila kwa sababu mimi udereva uko kwenye idea yangu, ndio maana niko hapa mpaka sasa na naipenda sana. Pia manufaa mengine yananinufaisha mimi kwenye hii kazi. Mimi ni mama mwenye watoto watano. Watoto wangu naoishi nao na wote naishi nao, na mimi ndo baba, mimi ndo mama. Japo baba yao yuko hai ila siishi naye. Watoto wangu wanasoma, wengine wako chuo, wengine wako form 3, mwingine yuko la 7, mwingine yuko la 5. Kwa hiyo wote wale mimi naamudu kwa kupitia kazi hii. Mtoto wangu huyo ambaye yuko chuo, yuko pale Mwanza, chuo cha Tandabui, chuo cha afya pale. Kwa hiyo asilimia kubwa mimi ndio huwa napambana sana. Unajua mwanaume tayari ukishakuwa mmetengana kidogo, hata kama anakusapoti lakini hawezi kusapoti kama mama. Ila mimi huwa najimudu sana, najibana sana sana sana, ili watoto wangu wasifedheheke, wasome vizuri. Kwa kweli sipendi yani kuwapa watoto wangu stress, labda niwaambie kwamba labda baba yenu hivi na hivi, no. Ila mimi kama mimi huwa nawasimamia wasome kwa bidii ili waje wajue kwamba tulisomeshwa na mama yetu akiwa anafanya kazi hii ya bodaboda. Mimi niko stendi hii, kazi yangu ya bodaboda haswa ni kupiga daiwaka. Nilikuwa na pikipiki moja hivi lakini hiyo ni mbovu. Ila kwa sasa napiga bodaboda, naingia natoka nyumbani nakuja hapa stendi. Nashukuru sana mabodaboda hapa stendi hawajawahi kunitenga kwa sababu mimi ndo mwanamke pekee. Nikipata abiria wananipa pikipiki, naenda ninakompeleka abiria, nikirudi nikipata chochote tunarizika naye, tunagawana, maisha yanaendelea. Na pia kuna changamoto ambazo huwa zinajitokeza kwa hasa mimi mwanamke. Unakuta labda unamwambia abiria, labda abiria bodaboda anakwambia wewe huwezi kunipeleka mimi mahali popote. Lakini huwa anaambiwa huyo na dereva, na mimi pia na leseni. Hii kazi sifanyi kwa kubahatisha, nina leseni yangu ambaye iko hai, ndio maana najiamini kwenye hii kazi. Labda mimi ni washauri wanawake wenzangu, hizi kazi ni kama kazi zingine tu. Tujitokeze jamani, oneni hata wivu. Mimi mwanamke napiga bodaboda, hamsikii hata raha. Mimi ni washauri wa dada, hata wa mama pia. Mimi ni mama, lakini napenda hii kazi na naifanya kwa moyo mmoja. Nakuja hapa stendi labda saa 9 saa ngapi, nikishamaliza majukumu ya familia, naingia hapa stendi nafanya kazi yangu mpaka hata saa 7 hata saa 8, kutokana na kipato nitakachokipata basi ndo naishi nacho. Nimeridhika na kazi naipenda. Mimi niwahamasisha wanawake wenzangu nisibaki mpweke Singida hii. Natamani sana kuona wanawake wenzangu na wenyewe waje wajiunge na hiki chama cha UBS. Mimi niko chama kinaitwa UBS, maana yake Umoja wa Mabodaboda Stendi Misuna. Nawapenda sana wadada wenzangu, wa mama, na wakaribisheni tuje tulisukume gurudumu la maisha. Msiseme hii kazi ya wanaume tu, hamnaga kazi ya wanaume. Mimi nikiwapa historia yangu, walio wengi wananifahamu. Kazi za kike huwa nafanya kidogo sana. Kazi zangu nyingi ni hasa, yani napenda sana kazi za kiume, nazipenda sana. Na magrupu yangu mimi kwa wanawake niko mbali kidogo. Asilimia kubwa nakuta labda najadili na maisha na wanaume, vijana wenzangu hapa stendi. Maisha yanaendelea.
Na watu wa Singida mimi wananipenda, sijawahi kupata changamoto yoyote kwenye udereva wangu, iwe usiku, of course iwe asubuhi, iwe saa ngapi. Lakini sijawahi kupata changamoto, kila mahali nafahamika. Wananifahamu, wananipenda na mimi pia nawapenda pia.